To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 30 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kuziangazia na kuzipeperusha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza ya michezo leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru Kweli Daima pamoja na gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti la Machinga pamoja na gazeti la Raia Mwema, gazeti la Uhuru Kweli Daima ninalo, pasipo kulisahau gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwananchi, la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Mwanaspoti ambayo ameweza kuandika na kuweza kupewa taarifa nyingi ambazo leo hii zimeweza kugonga vichwa vya magazeti. Na katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Mudathir Yahya ambaye leo hii ameweza kuheshimishwa na kuweza kupewa mechi yake kuitwa Muda Day. Lakini pia namuona Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, pasipo kumsahau Maxi Mpia Nzengeli kwa mbali anaonekana huko. Na habari hii inaandika utamu upo hapa, utamu upo hapa kwa Mkapa hatoki, Afrika yote ipo da. Huku ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambako majira saa 3 za usiku ndiko ambako utaenda kuchezwa, Yanga Afrika wakishuka dimbani kuweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mchezo huo utasimamiwa na refa Amini Mohamed kutokea kule nchini Misri. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya vigogo wa soka la Afrika National Ahly, na habari hii inaandika tunajuana huko huko, tutajuana huko huko. Al Ahly yaitibulia Simba kilichoiponza hiki hapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Saido Ntibazonkiza akijaribu kuwania mpira hapa, na habari nyingine inasema mechi ijayo ni Al Ahly dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ni April 5 majira saa 5 za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Bundesliga, Bayern Munich kukipiga dhidi ya Dortmund majira saa 2:30 za usiku, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania News katika ukurasa wa michezo, na habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya National Ahly, na habari hii inaandika Simba si riziki, Simba si riziki, sasa kujipanga kwenda kushinda Cairo kwa kishindo, linaandika gazeti la Tanzania News katika ukurasa 22. Gazeti la Tanzania News linaandika Aziz Ki Diarra wazua hofu kikosini. Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra wazua hofu kikosini, huku Azam FC tumejipanga kwa mechi zilizobakia, linaandika gazeti la Tanzania News katika ukurasa 22. Gazeti la Tanzania News linaandika mashabiki wa Simba Sport Club wapata ajali, mmoja afariki, Yanga yatoa pole katika ukurasa 6. Ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti hilo la Tanzania News sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima, kuna habari picha hapa ikionyesha full squad ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika hawataamini macho yao leo hii kwa Mkapa, Yanga uhakika kwa Mkapa, Gamondi afunguka, Aziz Ki Aucho Pacome wamekoleza moto mazoezini, linaandika gazeti la Uhuru Kweli Daima katika ukurasa 6. Ubingwa EPL balaa, huku habari nyingine ikiandika mahusiano wa mapenzi wa mponza kocha wa Leicester City. Maua Sama ampa tano Mwana FA, huku habari nyingine ikiandika Barcelona yotinga nusu fainali ligi ya mabingwa na Simba Sport Club yapigwa goli 1-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa. Yupo Djigui Diarra ambaye ni golikipa, lakini pia yupo golikipa wa kikosi cha Mamelodi Sundowns kutokea kule nchini Afrika Kusini kwa Madiba. Na habari hii inaandika Yanga Mamelodi mechi ya kisasi leo hii. Yanga na Mamelodi mechi ya kisasi watakutana baada ya miaka 23. Gamondi ataka kazi ishe kwa Mkapa. Mkuu anasema yupo tayari kuweza kupambana na kikosi cha Yanga Afrika. Lakini pia habari nyingine inaandika ajali ya ua shabiki Simba, Yanga yatoa pole, huku Liverpool yatoa kwa Arsenal. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yapoteza mchezo dhidi ya National Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji wa National Ahly katika mchezo hapo jana, na habari hii inaandika Simba yakubali kichapo cha goli 1-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ligi ya wanawake yampa tuzo Mbunga Senga, huku Yanga yatoa pole msiba wa shabiki wa Simba katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya National Ahly ambako mchezo uliochezwa hapo jana majira ya saa 3 za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa, Wekundu wa Msimbazi Simba ukapoteza mchezo kwa kuweza kufungwa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa dakika za mapema dakika ya 5. Na habari hii inaandika Simba ya kamatiki kwa Al Ahly, Simba ya kamatika kwa Al Ahly yafungwa goli 1-0. Mashabiki wajipa moyo wasema nafasi bado ipo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U ya tupa karaka kwa Olmo. Man U ya tupa karata kwa Olmo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu namaliza na hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika imeisha hiyo, imeisha hiyo, ni leo ndo leo Young Africa kuweza kukipiga dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 3 za usiku ndio ambako mchezo huo unaweza kuchezwa. Takwimu za Yanga noma, huku habari nyingine ikiandika wachezaji wa Yanga Sport Club watengewa milioni 700 kuweza kuwa kama bonasi kushinda mchezo hapo leo hii usiku. Huku habari nyingine inaandika muda awapigia tizi wa Sauzi usiku usiku wakatae 5G inawahusu. Kocha mpya azuiwa kutua Man U katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kila mtu avae na kwao katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada, na kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.